Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa semina yetu hii nzuri ambayo tumeandaa kwa ajili yako. Semina hii itazungumzia falsafa za hija pamoja na kuwaunganisha watu na kuleta amani ya dunia. Japokuwa mwaka huu hatujakwenda hija, lakini bado tuna fursa ya kuweza kuzungumza masuala yanayohusiana na hija. Tutakuwa na wazungumzaji mahiri mbalimbali ambao watakwenda kulizungumza swala hili kwa kina, akiwepo Sheikh Alhad Mussa Salim, Sheikh Khamis Mataka, Sheikh Hemed Jalala na wengineo wengi ambao watashiriki nasi katika semina yetu hii ya leo inahusiana na falsafa ya hija pamoja na kuunganisha watu na kuleta amani ya dunia. Mimi ni Amar Dachi na kusihi uwe nasi mwanzo mpaka mwisho katika semina hii ili uyapate kuyajua mengi ambayo yanahusiana na falsafa ya hija, kuunganisha watu, lakini pia vile vile na kuleta amani ya dunia kwa ujumla.
Bismillahir Rahmanir Rahim. First of all, I would like to thank the scholars and shuyukh and ulama who are accepting my invitation for participating in this webinar. We are in the Hajj season and today is the Eid al-Adha. Unfortunately, this year, due to the pandemic, many of Muslims were not able to do Hajj. But this problem does not mean we should be silent about this very important Islamic occasion. Hajj is a unique opportunity to show the unity of Muslims, where all Muslims from all sects, from different countries gather together and worship Allah subhanahu wa ta'ala. Hajj is a show of strength and unity of the Muslims against the arrogant and oppressors. In Hajj, we show that Muslims from any country, of any color, or any sect stand together and do not allow the oppressors and arrogant make division between Muslims. As the Quran says, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. I congratulate all Muslims on the occasion of the Hajj and Eid al-Adha, and I wish good health to the people of the world, especially Muslims, and I pray for the innocent Muslims of the Yemen and the Afghanistan and Palestine. They are killing by the arrogant without any reason. بأي ذنب قتلت, I don't know. Once again, I thank you all for participating in this webinar, and wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpenzi mtazamaji, nichukue fursa hii kumkaribisha Chief Kadhi wa Tanzania ambaye ni Sheikh Abdallah Mnyasi, naye pia atakwenda kuzungumzia falsafa ya hija, kuwaunganisha Waislamu pamoja na kuleta amani ya dunia. Sheikh Abdallah Mnyasi, naomba nikukaribishe kwa mtazamaji wetu ili apate kujifunza mengi kutoka kwako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hija ni nguzo mojawapo katika nguzo tano za Waislamu. Moja ni hija, nguzo za wenyewe za Uislamu. Moja katika nguzo tano hizo ni hija. Uislamu ni kitu kilichojengwa kwa nguzo tano. Uislamu wenyewe nini? Uislamu wenyewe ni kunyenyekea na kuyafata yote aliyeyaleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hayo ndio yanayojengeka katika nguzo hizo tano. Tuko pamoja? Sasa hii hija kwa Muislamu ni fardhi, ni wajibu yakitimia mambo fulani fulani, kama vile uwezo anao wa kwenda kule, wa kwenda kuhiji, uwezo wa kimali, uwezo wa kimwili, afya, kwenda kule, patikane mambo hayo, ndio itakuwa yeye lazima kahiji, taka sitaki, ende tu.
Sasa ikiwa yeye mwili wake hauwezi kwenda kuhiji, mali anayo, lazima akodi mtu akatekeleze jambo hilo. Lakini mali anayo, hawezi kwenda kumkodi mtu akaenda akatekeleza niaba, akafanya naye niaba yake, na hawezi kumkodi mtu ambaye yeye hakuwahi kwenda kuhiji. Lazima mtu yule alikwisha kwenda kuhiji ndo itaweza kumkodi akaenda kuhiji, kumhijia wakadhalika. Umuhimu wake kulinda dini yake. Asipokwenda anaweza kuwa ndio kafiri. Mwana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Surati al-Baqara. Walillahi, na yuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala nnas, juu ya watu, maana wajibu wa watu ana aupate Mwenyezi Mungu kwa watu wajibu huo nini? Hijjul bait, kwenda kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu. Man istataa, mwenye kuweza, ilaihi, kuendea nyumba hiyo, sabila, njia yake kwenda kule. Mwenyezi Mungu anao wajibu, maana anawadai watu watekeleze, ala nasi, maana dhidi ya watu. Hijjul bait, hijjul bait au hajjul bait, hiari yako. Man istataa, katika hao watu wenyewe, man istataa, mwenye kuweza, ala nasi, juu ya watu. Watu gani? Man istataa, mwenye kuweza, ilaihi, kuendea nyumba hiyo, sabila. Wa man kafara, na mwenye kukataa, kakufuru, kapinga, wa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hawahitaji walimwengu. Basi kienda, maana yake juu yako mwenyewe, ukienda kazi yako mwenyewe, ukwenda kazi yako mwenyewe. Umuhimu wake kuwa kuilinda dini yako na kuilinda dini yako na ukafiri, utakuwa si kafiri. Ule ndio umuhimu wake. Inaunganisha umoja wa Uislamu, wote wanakuwa wana umoja pamoja na tofauti zao zilizopo za madhhabu, kuna za madhhabu na kuna za akida. Akida huyu akida yake hii, akida yake hii, katika mambo ya tauhidi, na madhhabu katika mambo ya fiqh na nini, wanakuwa wanafanyia pamoja. Hawasemi wewe nani, wewe nani, wewe Shia, wewe nani, wote wanafanyia pamoja tu, na akida zao hizo wanaziacha hivyo. Basi wanafanya umoja na wanaona watapata sana, kwa sababu Bwana Mtume wenyewe anasema yadullahi ma'al jamaa, nguvu za Mwenyezi Mungu, msaada wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na umoja wa wale watu, ndio unapatikana. Hija ni wajibu, kuchinja si wajibu, ni suna muakkada yenye kutiwa nguvu katika madhhabu yetu. Ni jambo kubwa sana kuchinja, kudhahi, kwa sababu na Mtume sana kadhahi sana. Ala kuli hali, tunahimizwa kwenda kuhiji kwa lazima, hata kama ulikwisha kwenda itakulazimu siku nyingine uende, kama siku ile watu wamekatazwa kwenda kuhiji wote duniani.
Basi lazima wengine watoke kama hivi imekatazwa hija kwenda, serikali imesema. Basi hata kama watakwenda wale watu wale walioko Maka kule, wakienda basi watu wengine wote salama. Lakini kama hawakwenda kabisa haiwezekani, ingekatazwa hivyo, lakini watu wengine wamekwenda wale wale wa kule. Kwa hivyo na sisi huku imekuwa ruhusa upate dhambi, lakini kama hawakwenda watu wote watapata dhambi. Lazima wende, watokee watu wende. Sina wasia mwingine ila kushika barabara Uislamu na kukosa kukubali kufa ila Muislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, asante sana Sheikh Abdallah Mnyasi kwa mchango ambao umetoa na bila shaka ni wenye mazingatio na wa kuzingatiwa. Naam, mtazamaji wetu, bila ya kulia wakati wako na muda wako, moja kwa moja nitachukua fursa hii kumkaribisha Sheikh Hamisi Mataka ambaye yeye ni katibu mkuu wa taasisi ya Bukhari, lakini pia vile vile ni mjumbe wa kamati kuu ya BAKWATA, ili aweze kuyazungumza yanayohusiana na falsafa ya hija, kuunganisha watu, lakini pia vile vile kuleta amani ya dunia. Ungana naye Sheikh Hamisi Mataka, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Wapendwa watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tutaizungumzia ibada ya hija, namna gani inaakisi umoja na mshikamano wa Waislamu. Ibada ya hija tunaona katika Qur'an tukufu sura ya 3 aya ya 97, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walillahi ala nnasi hijjul bait liman istataa ilayhi sabila, kwamba maana ya hii ni ya Mwenyezi Mungu, ni yenye kumstahikia Mwenyezi Mungu watu kuihiji nyumba hii ya Al-Kaaba ambayo iko kule Makka, kwa yule mwenye kuweza njia ya kuiendea, kwamba ni haki yake Mwenyezi Mungu watu kwenda kuihiji ile nyumba ile ya Al-Kaaba. Aya hii inatuonyesha ule ulazima, ule ufaradhi wa mtu kwenda kufanya ibada ya hija katika nyumba ya Mwenyezi Mungu pale Makka. Lakini kuna aya nyingine, aya ya 27 ya sura ya 22 Suratul Hajj. Ile ya kwanza ni 97 Al-Imran sura ya 3, lakini kwenye 22, sura 22 Suratul Hajj, sura 22 Suratul Hajj aya 27, tunaona hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwamrisha mtume wake Ibrahim juu yake amani awatangazie watu ibada ya hija. Katika aya hii 27 ya sura 22 Surat al-Hajj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabiyullah Ibrahim, waadhin fi nnasi bil hajj, watangazie watu hija, ya atuka rijala, watakujia kwa miguu, Wa ala kulli dhamirin, na watakujia juu ya kila ngamia aliyekonda. Yatina min fajjin amiq, wakikujia wakitokea njia za mbali. Aya hii inaonyesha kwamba hija ni mkusanyiko wa watu wanaokuja kutoka maeneo ya mbali, maeneo mbalimbali, wakitokea njia mbalimbali na wakitokea mbali pia, wanakusanyika mahala pamoja. Maana yake wanadamu hawa walio katika makabila tofauti, mataifa tofauti, lakini ni Waislamu, wanakusanywa, wanakusanyika mahala pamoja. Huu mkutano huu, huu mkusanyiko huu peke yake ni ishara ya umoja na mshikamano wa Waislamu, kwamba wanalo jambo la kukutana pamoja kwa ajili ya ibada ya hija hiyo na wakaifanya pamoja. Lakini sasa ukiangalia ile ibada yenyewe ni ibada yenye kukusanya. Nini maana yake? Mtu anapokwenda kuhiji tayari anakusanya ibada nyingine au anakusanya nguzo nyingine za Uislamu. Uislamu una nguzo tano. Ya kwanza ni shahada mbili, kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake na mjumbe wake. Lakini nguzo nyingine ni kusimamisha swala, nguzo nyingine ni kutoa zaka, nguzo nyingine ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ya tano ndio hii ya kuhiji kwenye nyumba ya Allah Al-Kaaba pale Makka. Sasa kubwa liliyopo ni kuwa yule mwenye kuhiji anakusanya nguzo zote hizi wakati mmoja wa kutekeleza ile ibada yake ya hija. Kwa maana anayekwenda kuhiji pale, wakati anahiji anatekeleza pia ibada ya swala. Kwa hivyo swala tayari imekusanywa, lakini swala ni sunna kuleta adhana, na katika adhana kuna shahada mbili, ingawa ndani ya swala yenyewe kuna shahada mbili pia. Kwa hivyo pia anaipata kuikusanya ile nguzo ya shahada. Lakini kwenda kuhiji maana yake mtu anatumia gharama, gharama za usafiri, gharama za makazi na gharama mbalimbali. Hapa anazoeshwa kule kutoa kwa ajili ya Allah. Sasa huyu anatoa hana kwa jambo lingine isipokuwa kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo kule kutoa gharama kwa ajili ya Allah kunamzoesha pia katika kutekeleza ibada ya kutoa, ibada ya yani nguzo ya zaka. Nguzo ya zaka inamwezesha huyu sasa kuzoea kutoa kwa ajili ya Allah, na hapo inakusanywa nguzo ya zaka. Lakini unajua pia anayekwenda hija maana yake anaacha familia yake, lakini pia anakubali kuingia katika misukosuko mbalimbali na taabu mbalimbali za safari, ili mradi atekeleze lengo hili la hija. Na kule anapokwenda pia ile ibada yenyewe pahala pa watu wengi sana, ni rahisi kutokea hili na lile, lakini yote haya huyu anayavumilia. Kwa hapa anajengewa uvumilivu, na uvumilivu ni msingi mkubwa katika utekelezaji wa nguzo ya saumu, kwamba saumu inataka uvumilivu, kuacha njia, kuacha chakula, ukaacha chakula, ukaacha vinywaji, ukaacha vilivyo halali kwako kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utaona kwamba ibada ya hija ni ibada yenye kukusanya nguzo nyingine kwa yule anayehiji, lakini ule mkusanyiko wenyewe ni ishara ya umoja na mshikamano wa Waislamu. Kwa hivyo matarajio ni kuwa tuchukue sura hii ya hija kujenga mshikamano, kujenga umoja baina ya Waislamu na kuonyesha kwamba Waislamu wote pamoja na kutengwa na mipaka ya nchi zao bado ni wamoja. Nyinyi ni umma mmoja na mimi ni Mola wenu mmoja, niabuduni, kama tunavyosoma kwenye Qur'an. Kwa hivyo Ibada ya hija, falsafa kubwa tunayoipata ndani yake ni kujenga umoja na mshikamano baina ya Waislamu. Basi tutumie taswira hii ya hija katika kuhakikisha kuwa tunajenga umoja kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya kitongoji na kuendelea, ili kupata umoja wa Waislamu wote duniani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mpenzi mtazamaji, imeshuhudiwa kwamba ni miongoni mwa mikusanyiko mikubwa sana inayopatikana duniani katika hija. Hivyo inaonyesha wazi kwamba watu kutoka katika nchi mbalimbali duniani, Malaysia, Uturuki, Tanzania, Afrika, Asia, Ulaya, wanakutana katika ibada ya hija. Hii na huu ni mfano tosha kabisa ya kuonyesha namna gani hija inawaunganisha watu pamoja. Baada ya kusikiliza maneno yake Sheikh Hamisi Mataka, katibu mkuu huyu wa taasisi ya Bukhari na pia vile vile mjumbe wa kamati kuu ya BAKWATA. Sasa moja kwa moja tuungane naye Sheikh Hemedi Jalala ambaye yeye ni kiongozi mkuu wa hauza ya Imam Jafar Sadiki iliyoko hapa jijini Dar es Salaam, naye anakwenda kuzungumzia falsafa ya hija kuwaunganisha watu na kuleta amani ya dunia. Ungana naye.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tunaishi katika masiku ya hija, ibada kubwa, nguzo kubwa katika nguzo za Uislamu. Ibada hii ya hija ni katika ibada ambazo falsafa yake ni kubwa mno na ni nzito mno. Lakini katika darsa hii yetu ya leo, napenda tu kuwaelezeni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kupitia mjukuu wake Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, akizungumza falsafa na hikma ya hija. Katika riwaya kutoka kwa Imam Ridha alayhi salam anasema, illatul hajji alwifadatu ila Allah ta'ala wa talabu ziyada wal khuruju min kulli maqtaraf waliyakuna taiban mimma mada musta'nifan lima yastaqbil. Falsafa ya kwanza ya hija ni mtu kung'oka kwenye madhambi na kwenye maasiya. Ibada ya hija inataka kuwatengeneza wanadamu wawe hawafanyi aina yoyote ya madhambi na makosa, hawazini, hawanywi pombe, hawaibi, hawadhulumu, hawali rushwa. Kwa ibara nyingine nzuri, yale yote yanayoitwa madhambi wameng'oka, wameondoka kwenye madhambi hayo. Na ndiyo maana Alhaj anaporudi kutoka hija, yastaanif, anaanza upya. Kwa nini? Kwa sababu amesamehewa madhambi yake yote aliyoyatenda kwenye maisha yake. Na ndiyo pale tunatakikana anaporudi Alhaj twende tukampokee na kumsalimia, na jambo la kwanza ni kumwambia atuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza katika falsafa ya haj ni mtu kung'oka. Hija malengo yake inataka kumtengeneza mwanadamu asiyemkosea Mungu, asiyemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, wa manfaatu man fi sharq al-ardi wa gharbiha wa man fi al-barri wal bahri. Jambo la pili, hikma ya hija ni nini? Falsafa ya hija ni nini? Hija ni mkutano ambao moja ya malengo yake ni wanadamu wote wafaidike. Kwa ibara nyingine nzuri, wa manfaatu fi sharqi al-ardi wa gharbiha wa man fil barri wal bahri, makusudiwa ni watu wanufaike. Tanzania sisi Mwenyezi Mungu ametupa taufiki na nguvu, tuna mabonde mazuri, tuna ardhi nzuri. Ndugu zetu kutoka India, Pakistan, Afghanistan, Indonesia, wao wana ujuzi na utaalamu wa kilimo. Tunapokutana kwenye ibada ya hija, Wapakistani wenye utaalamu wa kilimo na Watanzania wenye mabonde mazuri, hapa watu wanazungumza na namna gani tunaweza kubadilishana. Wapakistani wakawekeza katika ardhi zetu zilizokuwa na rutuba. Na hivyo hivyo katika sekta ya elimu, ziko nchi ambazo zimesonga mbele katika jambo la elimu, kama vile wenzetu wa Indonesia. Tunapokutana nao katika hija, tunapanga mikakati vipi tunaweza kuboresha elimu Tanzania na wao wakafaidika na kokoa tuliyokuwa nayo katika ardhi yetu. Hili ni jambo la pili katika falsafa ya hija. Kwa hiyo mkutano wa hija imetengenezwa hija, moja ya malengo yake ni malengo haya ya kuwafanya watu waweze kufaidika. Lakini jambo la tatu ni qada'u hawaiji al-atraf. Allahu akbar. Hija iwe ni solution ya kutatua matatizo, migogoro ya walimwengu waliokuwa nayo. Hija kwa ibara nyingine, leo haji ingetumika vizuri, ingetumika kisawasawa, ingekuwa ni mkutano wa kujaribu kuleta solution kwa matatizo yaliyokuwepo Gaza, matatizo yaliyokuwepo Palestina na katika nchi nyingine za Waislamu. Kwa hivyo qada hawaij al-atraf. Lakini jambo jingine muhimu na zito, wal mawadhi'i al-mumkin lahum al-ijtima'u fiha. Moja ya falsafa ya hija ni wahda, umoja kati ya Uislamu, mkusanyiko unaowakusanya watu wenye madhehebu tofauti, fikra tofauti, mitazamo tofauti, lakini pamoja na mitazamo hiyo yote wao ni kitu kimoja, mama mmoja, baba mmoja. Kwa hiyo kama kuna darsa la kufundisha umoja, hakuna kama vile darsa la hija. Na mwisho, waliyashhadu manafia lahum, hija ni kwa ajili ya manfaa ya wanadamu hapa duniani na kesho akhira. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na kwa taufiki zake atufungulie inshallah mipaka mwakani tuweze kuhudhuria katika ibada ya hija. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Sheikh Hemed Jalala kwa mchango wako juu ya mada yetu hii tuliyoandaa siku ya leo, na bila shaka mtazamaji wetu atakuwa bado anaendelea kunufaika na mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na hija. Baada yake Sheikh Hemed Jalala, nichukue fursa ya kumkaribisha Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Mussa Salim, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya amani, naye atakwenda kuzungumzia yanayohusiana na falsafa ya hija pamoja na kuunganisha Waislamu na kuleta amani ya dunia. Karibu sana Sheikh Alhadi.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi ja'ala alhajja ruknan min arkani alislami wa qawa'idihi wa kallafa bihi man istata'a min aljinn wal insi min bayni al-anam. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin alqa'il khudhu anni manasikakum wa ba'd. Ikhwani alajilla, wakati Waislamu duniani kote wakiishi ndani ya miezi ya hija ambayo ndiyo hii alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi yake maalum, ndiyo hii ambayo tunaishi nayo hivi sasa. Lakini tunapozungumzia falsafa ya hija, hija tunaitazama kamu'tamar al-alami al-khairi as-sanawi, ni kama mkutano wa kheri wa kimataifa. Al-mu'tamaru al-khairi al-alami as-sanawi ni mkutano wa kimataifa wa kheri, mkutano ambao haupatikani duniani mfano wake. Mualikaji ni mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, pale alipomwambia waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq.
Na Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam alipanda juu ya Jabal Abi Qubais wasah, na akapiga kelele akawaita watu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejifanyia nyumba katika mji wa Makka, fahuju, basi nendeni mkatekeleze ibada ya hija. Tokea hapo, faajabahu man kana fi aslabi rijali wa arhami nisa, akaitikiwa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, ambako ndiko kuitikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkutano huu wa kimataifa unawaleta Waislamu pamoja fi kulli sana, katika kila mwaka wanakutana Waislamu wa madhahibu mbalimbali wakifanya matendo yanayofanana, wakitufu pamoja fi baitillahi alharam, katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakielekea Mina pamoja baada ya kupita Muzdalifa pamoja, wakisimama Arafa pamoja, wakiwa wamevaa mavazi ya namna moja, huku wakimuitika Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Hadhihi hiya alwahdatu al-umma al-islamiyya. Huu ndio umoja wa umma wa Kiislamu, kwamba Waislamu pamoja na ikhtilafu walizonazo, lakini wanakutana katika mkutano wa kimataifa kila mwaka katika mji wa Makka. Utaona kwamba Waislamu hawa matendo wanayoyafanya katika ibada ya hija yanawaleta katika wahda, katika umoja, lakini yanawaleta katika usawa, kwamba wote ni wamoja, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innasu sawasia ka asnani almishti, kwamba watu wote ni sawa kama mfano wa meno ya shanuo. Ni kweli tunakutana pale Waislamu tumevaa mavazi ya namna moja na tunatembea kwenye maeneo tukifanya matendo yanayofanana, tofauti itakuwa ni ndogo sana. Lakini katika jumla ya falsafa ya hija inawapa Waislamu at-taaruf bainahum, kujuana kati ya mataifa. Mataifa mbalimbali yanakutana, Waislamu hupata fursa ya kubadilishana mawazo katika mausimu al-hajj. Watu wa mataifa mbalimbali wanakutana, wanajenga urafiki, wanabadilishana fikra mbalimbali. Lakini si hivyo tu, hata katika eneo la uchumi watu hupata fursa ya kufanya biashara, kukuza uchumi wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataka waumini wa dini ya Kiislamu wakanufaike na ibada ya hija, wakanufaike kijamii, wakanufaike kisiasa, wakanufaike kiuchumi. Liyashhadu manafi'a lahum, ili wakashuhudie manufaa yao. Wayadhkuru sma Allahi fi ayami ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wanakwenda Waislamu hawa wanapata fawaid, wanapata faida mbalimbali katika ulimwengu wao. Kwa ibada ya hija ukiitazama tu kama ya ibada ya hija, lakini falsafa yake ni kubwa sana katika maisha ya mu'min wa Kiislamu. Mu'min wa Kiislamu anakuwa na nguvu ya kipekee pale Waislamu wanapokusanya nguvu. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Waislamu wanapata fundisho la kuacha tofauti zao. Kama waliweza kuacha tofauti zao katika mji wa Makka wakiwa pamoja, maana yake wanaporudi katika miji yao wanatakiwa pia wapuuze na waache zile tofauti zao, ili aadaul Islam, maadui wa Uislamu wasipate fursa ya kuwachezea. Wamejifunza ibada ya hija kwamba walikuwa pamoja na walishirikiana. Iweje baada ya kurudi tunaendeleza farka na migongano katika miji yetu, na hali ya kuwa mbona Maka tuliishi pamoja tukakutana pamoja? Kwa hiyo utaona kwamba ibada ya hija kama mu'tamar al-khairi al-alami as-sanawi, kama mkutano wa khairi wa kila mwaka wa kimataifa, unawafundisha Waislamu, unawapa Waislamu mafundisho makubwa kabisa. Ni ibada ambayo inawaleta katika khushu', katika unyenyekevu wa hali ya juu. Pale unapomkuta haji au mu'min mnyenyekevu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, anajifunza hata baada ya kurudi aendelee kuwa ni mnyenyekevu, Kwa watu na kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ukiangalia ibada ya hija ni ibada ambayo kwa kweli sisi waumini wa dini ya Kiislamu tuna faida nayo kubwa, na ni ibada ambayo umma wa Kiislamu wanatakiwa wafaidike na mkutano huu mkubwa. Waislamu tuna fursa ya kukutana kila siku mara tano. Hii ni mikutano. Kisha tuna fursa ya kukutana katika kila wiki mara moja kupitia mkutano wa swala ya Ijumaa. Lakini pia Mwenyezi Mungu akatuwekea mkutano mkubwa wa kimataifa ambao haupatikani illa fi balad al-haram, isipokuwa katika mji mtukufu wa Makka. Tufaidike, tunufaike na mkutano huu, si kwa ajili ya ibada tu, lakini tunufaike kwa maana ya ibada hizi nyingine na miamalati mengine mbalimbali ambayo tunaweza kufaidika kupitia ibada hii ya hija. Namuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe siku zote kuleta safu ya Waislamu pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe siku zote kuishi kwa mujibu wa yale ambayo ayapendayo na kuyaridhia kwa rahma zake. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Sheikh Alhad Mussa Salim juu ya mchango wako uliotoa unaohusiana na falsafa ya hija kuleta amani na kuwaunganisha Waislamu duniani. Na baada yako moja kwa moja nichukue fursa hii niweze kumkaribisha Sheikh Musa Kundecha ambaye yeye ni amiri wa taasisi za Kiislamu Tanzania, naye atakuja na mchango wake kuzungumzia mada hii iliyoko mezani. Asante. Karibu sana Sheikh Musa Kundecha.
Kupiga mawe katika nguzo zile sio tu kuonyesha shabaha unazoweza kulenga katika kupiga kikuta, hapana, wala nguvu ulizonazo kwa kuokota jiwe kubwa la kupiga, hapana. Unafanya hivyo ishara ya kuonyesha asili ya jambo hilo lilipokuwa likifanyika eneo hilo, haikuwa ni ibada ya hija inafanyika. Hiyo ulikuwa ni mtihani aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala Sayyidina Ibrahimu alayhi salam pale alipomwambia mwanaye, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzuru madha tara, e mwanangu, nimeona usiku kwamba mimi nakuchinja, nimeota usiku na kuchinja, unaonaje juu ya jambo hilo? Na mimi kwa namna nilivyo, hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini alichosema mwanaye? Ya abati, e baba yangu, if'al ma tu'mar, fanya alichokuamrisha Mwenyezi Mungu. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta mbele ya Mwenyezi Mungu nikiwa nasubiri utekelezaji wa amri hiyo ya Mwenyezi Mungu aliyokupangia, ingawa itakuwa nzito kwangu. Walipoondoka kwa ajili ya kutekeleza ibada hiyo, kazi hiyo ya kumchinja Ismaili ilifanyika katika viwanja vya Jamarati. Mahali pa kwanza waliposimama kwa ajili ya kutekeleza jambo hilo, akaja shetani akimwambia Ibrahim, unataka kumchinja mwanao wa pekee ulionayo, nani atakusaidia baada ya hapo? Wote wawili waliokota mawe kumpiga sheitani kuonyesha usituziwie kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakahama wakaenda eneo nyingine, shetani akatokea. Wakahama wakaenda eneo lingine, shetani akawajia, na hapo paka shetani akakata tamaa katika hilo. Na Ibrahimu wakati amemlaza mwanaye kwa ajili ya kumchinja, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta nusra yake kama Qur'ani ilivyosema, wafadainahu bidhibhin adhim, tukamfidia Ismaili kuchinjwa kwa kumletea chinjo tukufu. Ndio maana mahujaji wakifika hapo wanatakiwa wapige mawe katika viguzo huo, ishara ya kumpiga vita sheitani na kuwa tayari kupambana na adui wao sheitani, kama ambavyo watakuwa katika ibada ya hija na kama ambavyo watakuwa katika majumba yao. Waliokwenda katika ibada ya hija wote ulimwengu mzima wanatangaza kwa vitendo kwamba watampiga vita sheitani. Inna shaitana lakum aduu fattakhidhuhu aduwa, sheitani kwenu ni adui, mfanyeni ni adui. Hilo jambo linafanywa na Waislamu mahujaji wote katika jambo la namna hiyo, na wanathibitisha kwa vitendo kwa kumpiga mawe sheitani. Hayo yote ya kufanya, usitafsiri namna ya kutupa kokoto kwamba una nguvu kiasi gani au una shabaha kiasi gani. Tafakari asili ya jambo hilo na Allah Subhanahu wa Ta'ala nini anakufundisha katika jambo hilo. Waislamu wote ulimwenguni wanatakiwa watambue adui wao wa kwanza ni sheitani. Adui namba moja wa wanadamu ni sheitani. Kama alivyowatoa baba zao katika viwanja vya pepo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Inna shaitana aduwwu lakum, hakika shaitani ndiye adui yenu, fattakhidhuhu aduwa, mna nyinyi mfanyeni adui katika kila jambo analolifanya. Ulimwengu wetu katika maendeleo uliokuwa nayo, kama walimwengu wangemtambua sheitani kuwa ni adui, ulimwengu usingekuwa katika dhiki unayoiona leo. Hii ni tija na faida unayoipata Waislamu pale wanapohudhuria katika ibada ya hija. Yako mengi katika ibada ya hija ambayo kwa asili yake haikuwa ibada ya hija, leo ni sehemu ya utekelezaji wa ibada ya hija ili kupata mafunzo muhimu, tena wayapate mafunzo hayo wakiwa pamoja kwa mataifa mbalimbali, kwa rangi mbalimbali, kwa lugha mbalimbali, wote wanufaike wakati mmoja kwa jambo moja litakalothibitisha uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nguvu zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna hadhihi ummatukum ummatu wahid, hakika umma wenu huu ni umma mmoja, wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ni Mola wenu basi niabuduni, msimwabudu mwingine yoyote. Hakika ibada ya hija ina falsafa kubwa sana, na ndiyo maana ikapangwa kuwa mwisho wa mwaka katika mwaka wa Kiislamu. Ibada ya hija ipo katika mwezi wa Dhulhijja, na mwezi wa Dhulhijja ndio mwezi wa 12 katika mwaka wa Kiislamu. Tumezoea kusikia mfungo mosi, mfungo pili, mpaka tukifika Rajabu tumepata mfungo 10, na kwa maana Shabani mfungo 11, Ramadhani mfungo 12, kwa maana mwaka umekwisha. Hapana, Ramadhani ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, na Shawali ni mwezi wa 10, Dhulqada ni mwezi wa 11, Dhulhijja ni mwezi wa 12. Ikikamilika ibada ya hija, tambua mwaka wa Kiislamu nao umekamilika. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallama wa baadi al-ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kusahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na nafsi zao wakautetea Uislamu ukafika huko kwetu katika sura kama hiyo unayoiona. Tumuombe Allah ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani inasema, alhajju ashhuru ma'lumat, hija ni miezi maalum. Haina maana hija hufanyika katika miezi mingi sana, hapana. Hija hufanyika katika masiku machache sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kusema alhajju ashhuru ma'lumat, hija ni miezi maalum. Hii inatokana na siku ambayo muumini anapoazimia na kujipanga kwa ajili ya utekelezaji wa ibada ya hija kwa nyakati tofauti, kwa zama tofauti. Enzi ambazo usafiri ulikuwa ni mgumu, basi maana hii ilikuwa ina tafsiri pana zaidi, ili mtu apate muda wa kutosha wa kujiandaa kwa ajili ya utekelezaji wa ibada hiyo. Lakini pia jambo la pili kwenye kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhajju ashhuru ma'lumat, hija ni miezi maalum, maana yake mwanadamu atenge muda kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabil, anastahiki Mwenyezi Mungu kwa watu kuikusudia nyumba yake kwa mwenye kuweza. Dhana ya kutafuta uwezo inahitaji muda na kuandaa safari hiyo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema alhajju ashhuru ma'lumat, hija ni miezi maalum. Hii pia inataka kutenga muda kwa ajili ya kujiandaa na kuthibitisha namna gani unaweza kutekeleza ibada hiyo, ukenda ukarudi bila ya kuwa na matatizo ya namna yote, ukaandaa safari yako kwa nauli, ukajiandaa kwa ajili ya masrufu ya matumizi, ukajiandaa kwa ajili ya malazi, ukajiandaa kiafya na kisaikolojia ili uweze kutekeleza ibada hiyo bila ya tatizo la namna yoyote. Hilo ni eneo moja la maandalizi juu ya hija, ni kujipanga kabla hujafika ibada ya hija. Lakini jambo lingine ni kujua unachokwenda kukifanya. Qur'ani inasema wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, usisimame kufanya jambo lolote ambalo huna maarifa nayo. Alhajju ashhur ma'lumat, basi anayekusudia kutekeleza ibada ya hija atumie muda huu kujiandaa na kujipanga vizuri. Ibada ya hija ni nini?
Inafanyika namna gani, inatekelezwa namna gani, ina tija na faida gani, ili wakati wa utekelezaji wa ibada ukifika afanye ibada hiyo kwa ukamilifu na kwa namna inavyotakiwa. Kwa sababu ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kuifanya tu, hapana. Mbali na kuifanya, mbali na nia njema, as-sawabu ni kuipatia kwa namna inavyotakiwa. Kwa hivyo muda huu wa maandalizi ya miezi ya hija ni kukuwezesha unayekusudia kufanya ibada ya hija ujiandae vizuri katika kujua ibada ya hija namna inavyotekelezwa, ili uitekeleze kwa namna inayofaa upate malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna hadhihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fa'budun, hakika huu umma wenu ni umma mmoja tu, wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ndiyo Mola wenu niabuduni. Ibada ya hija ina uthibitisho wa kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Saidina Ibrahim walinganie watu juu ya hija pale aliposema waadhin fi nnasi bil hajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Waadhinie, walinganie watu juu ya hija, yatuka rijalan wa ala kulli dhamiri, watakuja kwa kutembea kwa miguu walio kwa masafa mafupi, wa ala kulli dhamirin, na watakuja katika njia mbalimbali za usafiri zinazowawezesha kufika katika ibada ya hija. Yatina min kulli fajjin amiq, watakuja kwa ajili ya ibada kutoka pande mbalimbali za dunia, liyashhadu manafia lahum, ili wapate kushuhudia manufaa yao. Ibada ya hija inakusanya walimwengu wa dunia nzima, weupe kwa weusi, wanjano kwa wekundu, wanakutana katika viwanja vya hija, na wote wakifika pale wana lugha moja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lugha ipi? Labbaik Allahumma labbaik, tumeitikia wito wako ewe Mwenyezi Mungu. Labbaik la sharika laka labbaik, tumeitikia Mola wako, Mola wetu ambaye huna mshirika. Innal hamda, hakika sifa za kweli, innal hamda wan ni'ma, hakika sifa za kweli na neema anazoweza kuzipata mwanadamu ni zile zinazotoka kwako. Laka wal mulku, zinastahiki kwako na mamlaka yote yake ni yako. La sharika laka, huna mshirika anayefanana na sifa kama zako. Hii ni kauli anayotakiwa kusema haji kila mahali anapotoka, na hii kauli hii inakuwa wajibu kwa haji pale tu anapoingia katika mipaka ya kuingia katika eneo la hija, jambo lake la kwanza baada ya nia, kwa sababu Mtume Muhammad anasema innamal a'malu binniyati, thamani ya chochote anachokifanya mwanadamu ni kusudio na nia yake katika kufanya jambo hilo. Anapofika mahali sasa anaingia kwenye maeneo ya ibada, anatakiwa kuwa na nia, na akishatia nia ya jambo hilo tu basi awitike wito wa Mwenyezi Mungu kwa kusema labbaik Allahumma labbaik. Kauli hii inasemwa na walimwengu wote wa dunia, inathibitisha umoja wao, udugu wao, usawa baina yao. Hakuna aliye na thamani kwa sababu ya taifa lake, wala hakuna anayekosa thamani kwa sababu ya taifa lake. Hakuna aliyekuwa na thamani kwa sababu ya elimu na utajiri wake, wala hakuna anayekosa thamani kwa sababu ya elimu na utajiri alionao. Watu wote wamesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaitikia wito wa namna moja. Kwa hiyo hija ni kipimo kizuri kinachoonyesha usawa wa binadamu, udugu wa Kiislamu, umoja wa kijamii. Pale ambapo ulikuwa unadhani watu wengine hawana nafasi kama yako, uwanja wa hija unawakusanya watu wote wakiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wito wa namna moja. Na ukiziangalia ibada ya hija namna zilivyopangwa, ni ibada ya hija ni kipimo cha kuthibitisha udhalili wa mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uduni wa mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usawa wa wanadamu kwa ujumla wao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu watakapofika katika ibada ya hija wanalazimika wote kutekeleza ibada ya hija wakati mmoja, eneo moja, Utaratibu wa namna moja, bila ya kujali nani kati yao ana uwezo hana uwezo, nani kati yao kasoma au hajasoma, nani kati yao ni tajiri au ni maskini, nani kati yao analindwa na wengine au hana wa kumlinda. Watu wote wanatakiwa kufanya ibada ya namna moja. Na yako maeneo mawili ambayo moja amelisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Hii ilikuwa pia ni kuondoa taasubi ya Kiarabu pale walipoona kwamba ibada ya hija ni kuhudhuria katika ule msikiti wa Maka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafundisha kwa kusema alhajju Arafa, hija ni kuhudhuria katika viwanja vya Arafa, uwanja mweupe usio na jengo, usiwe na chochote, simama pale kutwa nzima hapo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifika hapo huna kazi kubwa unayotakiwa kufanya. Kazi unayotakiwa kufanya ni kuonyesha udhalili wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote wanaokusanyika pale wanatakiwa wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa Zubadi wanasema kullu ma siwa Allahu fahuwa muftaqiru, kullu ma siwa Allahi fahuwa muftaqiru. Kila ambaye yeye sio Mwenyezi Mungu huyo ni fakiri. Ikiwa wewe una utajiri mkubwa wa fedha, basi unao ufukara mkubwa wa kuwahitaji watu wa kulinda fedha zako. Kama wewe una utajiri mkubwa wa elimu, una ufukara mkubwa wa kuwahitaji watu watakaotumia elimu wako. Kama wewe una umaarufu mkubwa, basi una uhitaji mkubwa wa watu ambao watatambua umaarufu wako. Hakuna anayejitosheleza kwa kila kitu akiwa peke yake. Ukiwa una fedha nyingi, unaweza kuwa una tatizo la afya. Nani anayeweza kumiliki hewa anayoipumua katika maisha yetu? Nani anayeweza kumiliki uhai wa nafsi yake alionao? Nani anaweza kumiliki? Kullu ma siwa Allah fahuwa muftaqir. Kila ambaye yeye sio Mungu, huwe ni fakiri mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika viwanja vya Arafa, waumini wote, Waislamu wote wanasimama katika hali ya namna moja, bila ya kujali uhai, uwezo, utajiri wa kule wanakotoka. Pale wanakutana wakiwa wahitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanahitaji nusura yake, wanahitaji muongozo wake, wanahitaji rehema zake, wanahitaji nusura yake, ili Mwenyezi Mungu awaepushe na mabalaa ya namna mbalimbali. Kama tunavyofahamu, kila neema inapotumika kwa neema nzuri ndipo inakuwa neema. Kwa mfano, ukiwa na fedha nyingi, ukiweza kuzitumia katika namna nzuri, hiyo kwako itakuwa neema. Ukiwa na fedha nyingi, ukishindwa kuzitumia katika namna nzuri, hiyo kwako inakuwa nakama. Kwa hivyo watu wote ni wahitaji, wanasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuthibitisha udhalili wao na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kutoka Arafa, wote wanatakiwa wakalale Muzdalifa, chini kwenye mchanga, chini kwenye mchanga, bila ya godoro, bila ya chochote. Hata kama unakotoka wewe ni mtawala, unatakiwa ulale pale, uthibitishe udhalili wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna hadhihi ummatukum ummatu wahida, hakika umma wenu huu ni umma mmoja. Ibada ya hija ni kipimo kinachothibitisha umoja wa wanadamu na hali zao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote tunafanya itikio la namna moja. Na ibada ya hija kama nilivyosema mwanzo inatilia mkazo kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umma wenu ni umma mmoja. Miongoni mwa mambo yaliyopangwa kuwa ni sehemu ya ibada ya hija, kwa asili yake hayakuwa ni ibada ya hija wakati yanafanyika. Kwa mfano, Waislamu wanapofika katika ibada ya hija wanatakiwa kutembea kwa kasi baina Safa wal Marwa. Asili ya Safa na Marwa ni jitihada alizokuwa akizifanya mama yake Ismaili alayhi salatu wassalam, akipanda katika kilima cha Safa, akishuka na kuelekea kupanda kilima cha Marwa, kuangalia kwa umbali akiwa juu ni wapi anapoweza kupata msaada. Na katika jitihada hizo amemweka mwanaye karibu na Kaaba pale ilipo. Akimaliza jitihada hizo anamkuta mwanawe Ismaili yuko kwenye dimbwi la maji ambalo ndio asili ya kisima cha Zamzam. Fundisho hilo ni kwamba mwanadamu lazima ataharaki, lazima ajihangaishe kutafuta ufumbuzi wa linalomkabili. Na unapohangaika kwa njia njema kwa ajili ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutafuta riziki yako, Qur'ani inasema waman yatawakkal ala Allah, Mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa ukweli, fahuwa hasbuhu, Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Wayarzuquhu min haythu la yahtasibu, na atampa kwa njia asiyoitazamia. Mama Hajira alipomwacha mwanaye mchanga pale karibu na Kaaba, akihangaika kutafuta ufumbuzi wa kutafuta wapi wanapita watu ni wafuate ili wanisaidie chakula, ile ilikuwa ni jitihada ya kujitolea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimuombe Mwenyezi Mungu na wewe umefunga mikono umekaa chini. Muombe Mwenyezi Mungu hali unataharaki, ili Mwenyezi Mungu abariki kazi yako na jitihada zako. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, mwenye kumtegemea Mungu kwa ukweli, ukafanya jambo jema na ukafanya jitihada nzuri za kweli, kisha ukamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mafunzo ya ibada ya hija ni mahujaji kutembea baina Safa na Marwa. Asili ya jambo hilo haikuwa hija, asili ya jambo hilo ilikuwa ni kufanya jitihada kutafuta msaada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahujaji ulimwengu mzima wanatakiwa waende baina Safa wal Marwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni wazi kabisa kwamba mkusanyiko huu wa hija una manufaa mengi, na miongoni mwa manufaa yake ni kukuza uchumi wa duniani. Wanapokutana watu mbalimbali kutoka kila kona duniani, wanaweza kubadilishiana mawazo kwamba kipi kifanyike katika uchumi ili uchumi uendelee kukua. Asante sana uliotoka kutoa mchango wako ambaye ni Sheikh Musa Kundecha kwa yale uliyozungumza, na bila shaka ni yana mazingatio ya kushikwa. Na baada yako moja kwa moja nichukue fursa hii kumkaribisha dada Zainabu Ndete ambaye ni mwalimu kutoka katika ile shule ya Al-Muntazir, naye moja kwa moja atakwenda kutupa mchango wake juu ya mada yetu iliyokuwa mezani siku ya leo. Karibu sana dada Zainabu Ndete.
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'd. Tupo katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, na kama ilivyo kawaida katika mwezi mtukufu kama huu, Waislamu ulimwenguni kote huwa tunakusanyika katika mji wa mtukufu wa Makka kwa ajili ya kwenda kutekeleza amri miongoni mwa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo na mitihani tuliyokuwa nayo kwa kipindi hiki ambacho yamesababishwa na maradhi ambayo yameenea ulimwenguni na kuifanya kidogo hija kuwa ngumu kwa upande wa waumini, hatutonyamaza kimya kuizungumzia swala hili letu la hija. Mimi hapa nitazungumzia pointi chache ambazo zinazungumzia falsafa ya hija. Hija ina falsafa gani? Kwa nini watu wanahiji? Tunapata funzo gani kutoka katika hija? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa amri ya hija, lakini amri hii imelenga watu mahsusi. Si kila mtu atawajibikiwa kwenda hija. Hija inakuwa wajibu kwa wale ambao wamefikia katika uwezo fulani, uwezo ambao utakaowawezesha kuweza kwenda kufanya hija bila ya vikwazo vyovyote na kurudi salama. Uislamu haujamlazimisha kila Muislamu kwenda hija, ila yule ambaye amefikia uwezo wa kwenda kuhiji. Kwa nini? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka aone jinsi gani wanadamu wanamtii katika lile ambalo aliloamrisha, jinsi gani wanadamu wanafuata maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale ambayo aliyoamrisha. Kwa hiyo hapa kwa kila ambaye amefikia uwezo basi atalazimika kwenda kuhiji. Vinginevyo atakapokuwa amekwenda kinyume, uwezo anao na anashindwa kwenda kuhiji, anakataa kwenda kuhiji, basi atakuwa amekwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili katika falsafa ya hija ni kuonyesha umoja, kwamba Waislamu popote duniani, popote ulimwenguni, sisi ni wamoja, bila kujali utaifa wa mtu, ukabila wala rangi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi sote Waislamu tukakutane katika sehemu moja, sehemu ambayo yeye ndio aliyoiteua Sehemu ambayo yeye ndo ameitukuza kwamba Waislamu tutoke pande zote za dunia tukakutane pale ili twende tukazungumze neno moja. Waislamu wanapokuwa katika ibada ya hija, bila kujali tofauti zao za makabila, za rangi, wote inapofika muda wa ibada tunafanya ibada ya aina moja. Hautojua tofauti ya Mchina wala Mtanzania wala wa kabila nyingine. Wanapokuwa katika ibada wote wanakuwa katika lugha moja, na kila kile atakachofanya huyu basi na huyu anakijua namna ya kukifanya. Kwa hiyo hapa kuna falsafa kubwa sana, kitu ambacho huwezi kukuta katika dini nyingine, kwamba dini ikishakuwa tofauti ya Uislamu basi kutakuwa na tofauti kubwa, hutoweza kukuta umoja ambao kuna kitu kinawaunganisha. Katika ibada zao huyu atakuwa anafanya ibada kwa lugha yake, huyu mwingine atakuwa anafanya katika lugha yake. Lakini katika Uislamu, mashallah, Mwenyezi Mungu ametuwekea jambo hili kwamba swala zetu, ibada zetu zote tunapoenda kutekeleza, tunatekeleza katika lugha moja ambayo kila mtu anaweza akaifahamu. Jambo lingine, kuonyesha usawa. Mwenyezi Mungu anataka kutuonyesha wanadamu wote ni sawa, hakuna tofauti. Hakuna tofauti ya tajiri, hakuna tofauti ya masikini, hakuna tofauti ya mwenye cheo, hakuna tofauti ya mtu asiyekuwa na cheo. Wote tunapoingia katika ibada ya hija, matendo yote huwa yanafanana. Tukianza na jambo la kwanza katika hija ni kuvaa ihramu. Ihramu ni vazi ambalo rasmi lenye rangi rasmi, nalo kila Muislamu anaenda katika hija inabidi avae vazi hilo. Vazi hilo haliwezi kumtofautisha masikini wala tajiri. Hapa Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha uwezo wake na ukubwa wake, kwamba anapotoa amri ya jambo kwamba yeye ndio mkuu, basi hakuna ambaye anaweza kuwa mkuu zaidi yake. Kwa hiyo katika vazi la ihram katika ibada ya hija inaonyesha usawa uliopo baina ya wanadamu, kwamba sisi wote ni sawa sawa. Kinachotutenganisha ni kwamba ule ucha Mungu, kama mwenyewe anavyosema, hakika mbora wenu ni yule mcha Mungu, lakini ukiacha ucha Mungu sisi wanadamu wote ni sawa. Vile vile katika falsafa nyingine ya hija tunaonyesha jinsi gani tunamtii Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza maamrisho yake, kwamba wanadamu Waislamu tunapoenda katika ibada ya hija tunaenda kutekeleza moja katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na katika moja katika vitendo vya hija ni kwenda kupambana na Ibilisi. Tunaenda kumuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba Ibilisi hatumpi nafasi katika maisha yetu. Ibilisi ni adui yetu na hana nafasi na hatutakiwi kumfuata wala kumsikiliza yale ambayo anayotuamrisha. Amri yote ni ya Mwenyezi Mungu, na unakuta kuna ibada ya kwenda kupiga mawe katika sehemu inaitwa Jamarati. Ile maana yake ni kwenda kupambana na Ibilisi. Ina maana kwenye maisha yetu yote sisi Waislamu basi tujue kwamba adui yetu ni Ibilisi na tusimpe nafasi kwenye maisha yetu, tuendelee kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoturidhia. Haya yote tunayapata katika ibada ya hija na mengi mengineyo, lakini yalikuwa ni machache kuweza tukumbushana ndugu zangu katika Uislamu kwamba ibada ya hija ndani yake tunapata somo kubwa sana ambalo tukilifuatilia basi tutaona jinsi gani Waislamu tunatakiwa tuwe katika maisha ya kusaidizana, maisha ya kuwa pamoja, maisha ya kujuana, maisha ya kupendana, maisha ya kusaidizana bila kuangalia kwamba wewe una nafasi gani, wewe una cheo gani. Sisi wote ni sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nikushukuru sana dada Zainab Dete kwa mchango wako, na bila shaka utakuwa na mazingatio kwa wale ambao watakaokuwa wamekusikiliza kwa vizuri. Mpenzi mtazamaji ambaye umeshiriki nasi mwanzo mpaka muda huu katika kuzungumzia falsafa ya hija pamoja na kuwakusanyisha Waislamu na kuleta amani ya dunia, mimi ni kushukuru sana ambaye umeweza kuungana nasi mwanzo mpaka hapa tulipofikia, ambapo bila shaka ni matumaini yetu kutokuwa umejifunza mengi kabisa ambayo yanahusiana na falsafa ya hija pamoja na kuleta amani katika dunia. Ulikopo nami Amardachi pamoja na wote walioshiriki, tukushukuru wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, bila ya kusahau kumshukuru mkurugenzi wa kitengo cha utamaduni cha Culture Bwana Moprani ambaye ndiyo mwandaji mkuu wa programu hii ambapo tumeanza nayo mpaka hapa tulipofikia. Nikushukuru na nikutakie majukumu mema ambayo yanakukabili muda huu. Asante na kwaheri.